Na mashirikiano ya karibu zaidi kati ya DP World na Masjid Al-Jumaa. Sasa napenda kuchukua nafasi hii sasa hivi nikabidhi mzigo mchache wa mfano kwa Shehe Mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni Shehe Mkuu wa msikiti huu. Alafu baada ya hapo tutatoa tena kwa kina mama, na baada ya hapo tutatoa tena kwa kina baba, na hili zoezi litaendelea kwa utaratibu ambao uongozi wa msikiti watatueleza. Asanteni sana. Shehe Mkuu, karibu sana.
Chukua boksi moja mkabidhi.
Labda tunataka kusema kitu kidogo.
Asalamu alaikum. Sasa shekhe wetu wa mkoa anakabidhiwa mzigo na mwakilishi wa DP World Foundation kama tulivyozungumza mwanzo pale, kwa ajili ya kupokea mzigo huu ili uweze kugawiwa kwa waumini wa maeneo haya. Karibu Sheikh. Sasa kwa chache juu ya kushukuru kwa ajili ya iftari. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mjumbe wake wa mwisho na mtume wake wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote nitoe shukurani zangu nyingi na za dhati kabisa kwa wenzetu wa kampuni ya DP World Foundation kwa hili walilolifanya, kwa sababu wangeweza pia kuwapatia watu wengine, lakini wakatia fikra na kuona kwamba kuna haja ya kukabidhi futari hii kwa taasisi ya Al-Masjid Juma na msikiti wa Masjid Juma uliopo barabara ya kwanza. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hili walilolifanya. Ndugu zangu, mtu anapokutia katika fikra yake ya jambo fulani, hakuna shaka kuna umuhimu wa kumshukuru, na kama ambavyo pia Uislamu unatufundisha, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule asiyewashukuru watu basi anakuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikiwa kama kiongozi wa jumla wa Waislamu wa mkoa, nawashukuru kwa lile walilowafikiria watu wa taasisi ya Al-Masjid Juma kuwaletea iftari hii, na katika kuwaletea Al-Masjid Juma ina maana ni kuwaletea Waislamu wa mkoa wa Mbeya. Hili walilofanya katika Uislamu huwa ni nyenzo ya kujenga mahusiano ya namna fulani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahaddu tahabbu, peaneni zawadi ili muweze kupendana. Kwa hivyo DP World wameleta zawadi hii, hakuna shaka sasa wanajenga upendo na mahusiano yaliyokuwa mazuri baina yao na sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya, na kwa upekee taasisi ya Al-Masjid Juma. Hivyo naomba watu wa DP msituangushe na msituache. Mmeamua kuja kuleta mahusiano mazuri na sisi, basi mfanye muendelezo. Leo imefanyika futari, Mungu akijalia hata mengine zaidi watufanyie, kwa sababu mahitaji ni mengi. Tuna mahitaji kama Waislamu na tuna mahitaji mengine ambayo hata kama sisi tukiyasimamia, lakini yanakuwa kwa ajili ya jamii yote. Inafika mahala kwamba wanaweza kufanya kitu kikasaidia jamii yote ya watu wa kata hii ya maendeleo au watu wa mkoa wa Mbeya. Wenzangu, lile ambalo la waasa wenzetu wa Al-Masjid Juma ni kwamba uwepo uadilifu sasa. Zawadi ya iftari imekuja, ufanyike uadilifu ili vile vilivyoleta hao watu wamesafiri kutoka mbali. Kampuni hii kubwa toka Dubai huko, wamesafiri toka huko mpaka kuja huko kuleta. Sasa na wao watu wa Masjid Juma uadilifu uwepo ili kila yule mstahiki aweze kupata kitu na vitu visigawanywe katika njia isiyokuwa nzuri. Na lingine, najua kunaweza kuwa na fikra kwamba sasa futari hii inaletwa, zimebaki siku sita, inakuwaje? Tunafundishwa katika Uislamu kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo. Wenzetu hao walikuwa na nia njema na nzuri ya kuleta futari hii kabla ya mwezi wa Ramadhani, tofauti hata na wengine ambao wamekuja kuleta futari ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hao walifanya taratibu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kama Mwenyezi Mungu anatuongoza kwamba mipango yote inapangwa na yeye, Binadamu unaweza ukaplan kitu, lakini kama Mungu hajakithibitisha kitokee wakati ule, basi hakiwezi kutokea, kitakuja kutokea muda ambao Mungu amepangilia. Hivyo nawaombeni wote kwa ujumla, nikiwemo mimi mwenyewe, hamna mtu afedheheke, hamna mtu asononeke kuona kwa nini iftari hii inakuja leo, haikuja mapema. Hilo limetokea, Mungu alipanga hivyo. Binadamu unapanga, kuna mengine, na wenzetu bila shaka kuna mengine ambayo yalifanya jambo hili waweze kulichelewesha. Lakini kubwa na washukuru kwamba ni watu ambao wanatekeleza ahadi zao, waliahidi na leo wamekuja kutekeleza. Hamna mtu mzuri kama mtu ambaye anatekeleza ahadi yake. Mwenyezi Mungu anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, timizeni ahadi zenu kwa sababu ahadi zitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wenzetu hao wamefuata lile ambalo Mwenyezi Mungu ametufundisha, ameliongoza na anaamrisha kutimiza ahadi. Waliahidi, leo wamekuja kutekeleza ahadi yao. Kuchelewa sasa hivi tusifikirie hilo. Hilo limetokea, limewatokea wao. Hata sisi labda linaweza likatutokea katika mambo tofauti. Unaweza ukapanga kitu fulani ufanye hivi kwa muda fulani, lakini kisitokee kwa muda huo. Baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kuwashukuru wenzetu, na hakuna shaka kwamba kwa hili walilofanya Mwenyezi Mungu atawapa malipo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba yule atakayemfuturisha mtu aliyefunga, basi na yeye anapata ujira sawa na yule mtu. Kinyume chake ni kwamba hapunguzi malipo ya yule mtu. Kwa hivyo sina shaka kwamba kwa hili walilofanya wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hili walilofanya pia tunawaombea Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao. Wao wenzetu ni kampuni kubwa ya kimataifa na wameingia nchini kwetu, kuna mambo makubwa kwa ajili ya maslahi ya kinchi. Najua katika hayo walioyajia hakuna shaka watafaidika na sisi kama nchi itafaidika. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around.
Twende dada. Pita kule, utokee kule.
Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Wanataka picha nyingi. Waarabu wanataka picha nyingi.
Love is everywhere.
Wewe unaangalia huku.
So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around.
Twende mama.
Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Bado majadiliano ya serikali kuangalia, je, ni maeneo gani ambayo inaweza ikakaa ama ikawekeza au ikafanya biashara kwa maana ya kuongeza thamani kibiashara na kuangalia namna ambavyo inaweza ikaongeza thamani kwenye biashara ya Tanzania, biashara za Tanzania, na kusaidia katika juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, juhudi ambazo kwa kweli amejitoa kwa nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua Na inaongeza pato lake kiuchumi. Kwa hiyo DP World iko na inataka kuja Tanzania kuwekeza, kufanya biashara, kuchangia juhudi za nchi yetu, juhudi za serikali yetu, juhudi za rais wetu mpendwa katika kuinua uchumi wa nchi, kuinua kipato cha nchi, kuinua kipato cha wananchi wa Tanzania na kuongeza thamani ya Watanzania kwa ujumla wake.
Kwa kifupi tu, hii iftari ambayo mmeileta, ambayo mmeitoa hapa, na namna ambavyo labda tupate iftari ambayo imekuja hapa kwenye msikiti, lakini imekusudia kuwafikia watu wangapi ambao mnategemea watu wapate?
Okay. Sasa DP World Foundation katika juhudi zake za kuongeza thamani kwenye maisha ya binadamu, sio tu inatoa msaada kwa waumini wa dhehebu la Kiislamu pekee, lakini pia imekata cross na inajishughulisha na imani mbalimbali. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhan, DP World Foundation iliona itoe msaada kidogo wa iftar, na katika hili DP World Foundation chini ya DP World imewafikia au inatarajia kuwafikia waumini 1000, waumini 1000 wa msikiti wa Masjid Al-Jumaa hapa Soko Matola Mbeya, lakini pia dhumuni ni kuwafikia Waislamu wote wa maeneo haya ambao watakuwa wameshiriki katika huu mfungo mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo msaada ambao DP World Foundation imeutoa kwa familia 1000 waumini wa msikiti huu wa Al-Jumaa, ambao huo utazifikia familia 1000. Utazifikia familia 1000, na tumeanza leo, tutaendelea kesho, tutaendelea na kesho kutwa mpaka familia zote 1000 zitakapofikiwa.
Kwa jina naitwa Mwajabu Ahmadi Abasi. Kwa kweli nashukuru tumepata futari leo. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waliotoa futari wote Mungu awajalie. Nashukuru sana yani kwa kutuwezesha watu wa mkoa wa Mbeya. Nashukuru kwa kupata futari kwa leo. Mungu awajalie. Itatusaidia kwa kupika futari ili baadaye tufuturu tule tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Sheikh Hassan Katanga. Awali ya yote tunasema alhamdulillahi alladhi ja'ala ramadhana unzila fihi alquran wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru nnasu la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru ndugu zetu wa DP Foundation kwa sadaka hii walioitoa katika mji wetu huu wa Mbeya. Tunawaombea dua Allah awazidishie kila la kheri kwa kutukumbuka Waislamu wa mji huu wa Mbeya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo tunashukuru kutokana na sadaka hii mliotuletea katika mji huu wa Mbeya, tunashukuru sana. Tunawaombea dua Allah awazidishie kila la kheri na awajalie kila la kheri kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Alhamdulillah rabbil alamin, shukrani wa jazakallahu khair. Tunashukuru kwa futari hii, Mwenyezi Mungu alipe kwa kila la kheri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, atakayemfutarisha mja wake basi hupata malipo sawa na kama yeye aliyefunga bila yule kupungukiwa. Basi tunashukuru Allah si mwenye kuhimidi ahadi na atawalipa malipo yote. Tunawatakia Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi kwa kila shari, fitina, husuda, na waongoze katika njia iliyonyooka na waendelee kufanikisha swala hili kwa mara kwa mara kwa siku zijazo. Mwenyezi Mungu awahifadhi, na yule ambaye aliongoza msafara huu akatufikisha sisi hapa kwetu kutukumbuka sisi ndugu zake, Bwana Hiba, Bwana Ima ambaye ametukumbuka sisi ndugu zake huku. Mwenyezi Mungu amuongoze Na mtengenezee mambo yake. Wajazakallahu khair mpaka ufika. Jina langu naitwa Hamadi Isa Mgosi.